KeepLeft.
Hey, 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 jambo jambo, habari. Mimi naitwa Nickson George aka Kali, of course, kutoka 20 za Town ya Clouds TV. Baada ya 20 za Town, lakini sasa hivi stay tuned for a good thing. Inakuja kwenye TV yako kupitia number one lifestyle TV, Clouds TV. Mimi ni mtangazaji, producer, lakini pia ni creative. Ukiacha kufanya media, mimi pia ni mjasiriamali wa masuala ya masoko, lakini pia mjasiriamali wa masuala ya teknolojia. Pia ni mwalimu. Leo sipo Clouds, nipo kwenye KeepLeft. I'm ready. Najaribu kurudia energy myself. Okay. KeepLeft na Nickson George, naendelea. Swali linalofuata. Ruben Ndege aka Nchakali ana mchango gani kwa Nickson tunayemuona leo? Kiukweli sitadanganya na sitaacha kusema. Nchakali ana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu na nadhani asingekuwepo yeye, bila yeye sidhani ningekuwepo hapa, lakini nisingekuwa hivi nadhani. So mchango wa Ruben kwenye maisha yangu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, mkubwa sana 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 sana. Sitaacha kusema, nasema ni mkubwa sana kwa sababu day one aliniamini. Licha ya kuniamini, akaanza kunitengeneza, kunifundisha, kukufundisha namna ambavyo anakutuma uandike kitu, alafu ukikirejesha kwake anaona kama hakijakaa sawa, anakwambia hii hapa idea mbovu. Utajisi like boss kama mbona kama haelewi hivi, labda boss labda ubongo wake unazeeka, wewe unaona idea kali, anakwambia hii hapana bado. Kwa hiyo kwenye script moja anaweza akakutuma hata script tano, ya sita ndo akaja akaikubali. Kwa hiyo Ruben Ndege aka Nchakali ana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu ya media sana. Aliandika hili swali hili linalofuata sasa hizi, anajua anachokifanya. Okay, ngoja niende moja kwa moja kwenye swali. Swali linasema kwamba hivi, unaamini katika role model, katika kumtengeneza mtu? Kama yes, Steven Furtick na Ruben Ndege, hawa ni wote ni role model wako. Nani ambaye kachukua nafasi kubwa kumtengeneza Nickson George tunayemuona leo? I say producer, unajua kazi unayofanya. Hongera sana. Okay. Okay, naomba niende moja kwa moja kwamba naamini sana katika role models kwa sababu watu waliotangulia ndio ambao wanatengeneza njia. Unavo move kwenda sehemu ni lazima upate watu ambao wanakudirect. Na direction mara nyingi huwa inaleta hope kwamba ujue unakoenda ni salama ama uone kwamba unakoenda si salama. Kwa hawa watu ambao wamekuwa mentioned hapa, naomba niseme kwamba hivi kabla sijaanza kazi Clouds, before nilikuwa simjui mtu yoyote Clouds, nilikuwa sifanyi mawasiliano na mtu Clouds, lakini nilikuwa nikisikiliza Clouds, nilikuwa najiona napanda ngazi za Clouds, naingia kufanya kazi Clouds, nasimama, I mean, nakaa kwenye viti vya Clouds. Nilikuwa najiona ni mfanyakazi wa Clouds kwenye ndoto, lakini sikuwahi kufanya. Kwa hiyo hata ilipotokea time ya interview, walivyoanza kutangaza wanatafuta watu, for me it was easy kusema okay, let me go it, lakini I'm going to take my job, I'm going to take my space. Na hata kwenye interview nakumbuka mimi nilichelewa, nilimkuta Ruben Ndege ndo ana lead ile interview. On that process nikawa sina karatasi, sina nini, sina kitu chochote. Walikuwepo mle kwenye interview walikuwa kama watu kama 150 hivi. Wote wameshika makaratasi, wako busy wanaandika. Kwanza afu ndo nilikuwa mtu wa mwisho kwenye interview by the way. Nilichokifanya kichwani kwangu nikasema hapa mimi napata vipi? Kwa sababu kwanza elewa ni mjengoni ujue panatisha, yani kwamba ukiwa mgeni mgeni unaona like sasa hapa nikitoka tu nikifunga mlango sirudi huko. Nikawaza nikasema hapa na simu yangu ina record. Nikatoa simu nikaenda kuweka pap. Ile sehemu record nikamwekea Nchakali Ruben ambaye ile namwekea tu. Ruben akanitazama. Aliponitazama akaniambia, akaniuliza jina lako nani? Nikamwambia naitwa Nickson. Akaniambia naomba nikutoe kwenye usaili. Yaani kwenye hii sehemu ya kwanza usaili na kutoa sikujudge na kupeleka kwenye upande wa pili wa wa usaili. Na kumbe, kumbuka hapo mimi nilikuwa sijaelewa. Ile interview ya kwanza ilikuwa ni kupima creative level ya watu. Hata kwenye ule usaili wa pili akaniambia nataka nikae na wewe one to one bila hata kuanza kukaa na kule. Basi tukakaa chini, kila kinjio akiniuliza na kila like kama anza kuvibe na wewe hivi. I'm telling you, ndiye akaa leader wangu kwenye masuala ya ubunifu. Na nachomshukuru Mungu, siku moja aliongea hata kwa kinywa chake mwenyewe akaniambia hivi, you have a very different thinking. Una uwezo, yani una upeo tofauti sana wa kufikiria na namna ambavyo unabuni vitu vyako. Yani unafanya masuala ya ubunifu, unavyoandika script, namna ambavyo unachukua vitu. And I was like, thank you. Kwa hiyo na kila sababu ya kusema hivi, Ruben Nchakali, he is my role model. Steven Furtick, nilipookoka, one of the thing, my doubt ilikuwa ni namna ambavyo mimi nilivyo, namna ambavyo navaa, namna ambavyo nafanya vitu vyangu, namna ambavyo I'm vibing it. And I was asking myself, hivi napenda kuvaa ripped jeans, napenda kuvaa jeans mchanika chanika, napenda kuvaa t-shirts every time. Kwenye kanisa hili jambo litawezekana? Na namna ambavyo na preach itawezekana? Na namna ambavyo naongea, kwa sababu nilikuwa na perception yangu namna ambavyo walokole walivyo. Kwa hiyo ile namna ikawa inaniathiri kwamba hivi, how can I be comfortable? Je, itaweza hiyo? Nilikuwa simjui Steven Furtick. On the way Mungu akanionyesha Steven Furtick. Yaani hata simjui jina, sijui ni chochote. Kuna mtu nikaona YouTube. Sasa nikamwangalia. Kwanza nilikuwa nimesoma caption, ile caption ya YouTube, ile content. Sasa huyu ni mchungaji nini? Kumwangalia hivi. Mwana anavyoshusha nondo. Nikasema okay, hizi nondo atacha nazo. Alivyovaa tu. And God say that hii ni confidence kwamba mavazi yako sio issue, but the word ama neno ambalo nitaliweka ndani yako, that is issue. Yani hiyo ndo muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo and on the way Mungu akaleta watu wengi sana ambao like wanafanana, kwa sababu nachomshukuru Mungu ni kitu kimoja. Katika kila wasiwasi wangu, hofu yangu na uoga wangu katika safari yangu mimi ya kuokoka, ni alikuwa na show up immediately.
KeepLeft.
Hey, hallelujah. Mara nyingi, swali jingine. Mara nyingi watu husema kuwa wameshindwa kutimiza jambo fulani kutokana na hali duni. Unaamini kuwa hali duni ni chanzo cha kukwamisha vitu vingi kwa vijana? Binafsi, I can say no. Sio hali duni. Kwa sababu ulivyodesigniwa wewe ni tofauti na nilivyodesigniwa mimi. Ni tofauti sana. Kufanya jambo, yani hali duni haikufanyi wewe ukafanya jambo. Naomba tu nikwambie kidogo tu. Kwa kifupi, Mungu alimuona Moses akamwambia, Moses akasema mimi siwezi. Yani kwa sababu I can't do anything. Akamwambia hicho nini kwenye mkono? And Moses said this is a stick. Akamwambia pige chini. Moses kupiga tip. Kitu next. Wakaibuka kwenye, akamwambia afu ichukue. And I will go. Na hata alipofika kwenye nani bahari akamwambia hivi, hicho nini mkononi? Hii fimbo baba. Akamwambia hit. Kupiga pop. Bahari ikatawanyika, wana wakapita, ikameza Filistiani wote. Why I'm saying that is kuna kitu ambacho hauna kila kitu. Unajiona kabisa kwamba yaani hauna kitu, lakini kuna kitu ambacho kidogo tu, kidogo unakichukuliaga poa, Mungu akupa mkononi mwako. Ukijua thamani ya hicho kidogo ulichokuwa nacho, inaweza ikawa unaweza kuongea, inaweza ikawa una idea ya kuchora, inaweza ikawa una idea ya kushoot, unaweza ikawa una idea ya kufanya biashara, yaani una idea. Hicho ni kitu kidogo ambacho sasa kinachohitaji ni kitu kimoja tu. Achana na ile hali ya kuonekana kwamba hivi hauwezi kufanya, sijui kuna ni maskini ni nini. Yaani ukaona kwamba hamwezi kufanikiwa kama ndo mmezaliwa hivyo. Hamna mtu ambaye amezaliwa hivyo. Kila mtu kadisainiwa kuwa hivyo, lakini kwa kuweza kubadilisha mazingira. Wewe pia hali yako duni haikufanyi kutafuta excuse kwamba hivi wewe ufanikiwe, kwa sababu wale wamefanya kwa uwezo wao. Wewe unachotaka kufanya ni kufanya kwa uwezo wako, then tumia vile vitu vidogo, kile kitu kidogo ambacho uko nacho. Unaweza kaa hata una rafiki mmoja tu ambaye anaweza kufanya kitu kidogo tu, ukaona like okay, huyu rafiki yangu huyu anajua kupiga matinga, sio? Basi kwa nimtumie huyu kufanya mchongo fulani, anifundishe. Baada ya hapo Tobo. Usichukulie excuses ya kusema kwamba niko katika familia duni. Uko katika familia duni, yes, ndio. Mazingira tu hayo. Lakini jiulize, unaweza kufanya nini? Yaani ukigusa tu mkono wako hivi kitu imo. Kama ni msichana kwenye jamii yako hapo mtaani kwako unaona hali ni ngumu, but una uwezo wa kufuma. Unaweza kusuka mtu. Unaweza kufanya makeup, right? Use that. Alafu angalia zile 15,000, 20,000 zinapokuja katika wiki. Ukipata vichwa vingapi? Vitatu, vinne, vitano, unajikuta unaweza kutengeneza 50,000 kwa wiki. Wewe kwenye familia duni tena? Sio katika level nyingine tena. So after that, see that usichukulie excuse, yani usichukulie kuonekana kwamba hivi familia yako ama kuwa katika mazingira ambayo yanakuona yanakushusha kujiona kwamba wewe ni sehemu ya familia. Hiyo sio excuse. Ni kujua tu kwamba hivi nilichokuwa nacho mkononi ndicho ambacho ndatumia, alafu natafuta tobo langu. Wave. Okay. Oh, kweli. Hili swali sitegemea. Okay, this question said, ulimpoteza mama ukiwa mdogo mdogo sana, maisha yalikuwaje? Katika kukua kwako bila mama, na kitu gani kiliwahi kutokea ukatamani bora mama angekuwepo? I say, as I said before, nilimpoteza mamangu nikiwa na miaka 5. Na miaka 5 tangu aliponileta duniani nilikaa naye miaka 3 tu. Kwa hiyo nikaa katikati ambapo as mtoto naenda wapi? Kwa sababu kumbuka na miaka 5 tu, mdogo. Sijapata malezi ya mama in 5 years, ambao kwenye 0 to 5 ni sehemu muhimu sana ya kumlea mtoto. Lakini nachomshukuru Mungu kwamba on this process God was with me, hakuniacha wala hakupunguka. Angekuwepo mama yangu angefanya hiki, angekuwepo mama yangu angenunulia nguo, angekuwepo mama yangu angehakikisha kwamba vinaoga, then I'm looking good. Angekuwepo mama yangu ningefanya jambo fulani. Yani you know mama, okay, ni miaka 5, lakini mimi I have my own way ya kumuona kwamba mama ni nani. Yani mama ni mtu ambaye atakubali kukaa na pain, lakini hakikishe kwamba analeta joy kwa watoto wake. Sio kila mtu atakufundisha vizuri au atakupa kile ambacho unakitaka, kwa sababu kwanza I'm telling you, mtu pekee ambaye atakupenda zaidi ni mama. Hata kama una auntie ambaye anakutreat vizuri, lakini I wanna tell you kuna miss, yani kuna somewhere, kuna kitu ambacho ni kichache akija feel the love of mother. Nakumbuka hakuna mtu ambaye anakujali, hakuna mtu anayekuangalia. Kwa hiyo sometimes nakaa na dadangu, dadangu akiniangalia analia. Hauna nguo, hauna nini. She's crying. And nilianza siku moja nakumbuka nilimwambia dadangu, nilimwambia you know what? Unajua kwa nini? Hii English ya you know what sasa hivi, zamani haikuwaga hiyo. Namwambia hatuna mama. Kwa hiyo tufanye tu wenyewe. Kwa hiyo on that level unakuta mtu baki, yani labda jirani amekuona umekaa juani, unaumwa, unasema huyu mtoto anaumwa nini? Anakuchukua na kupeleka hospitali. That it is. So una miss kwamba angekuwepo mama kwanza asinge niruhusu au asingeacha hii hali iweze kufika namna hii, kwa sababu nakumbuka kwenye ile miaka 3 mama she used to do this thing. Kwanza sikukuu anahakikisha kwamba hivi tumepata nguo, alafu siku ya sikukuu tunakula chakula kizuri. Umeelewa? Alivyoondoka ile hali ikuwepo tena, kwamba watu yani anasema hivi, I wish my mama angekuwepo, I wish. Lakini naona tell mimi nataka kukupa moyo tu kwamba woman, she's a flight, I mean she's a heaven flight. Yani yeye ni ndege ya mbinguni. Anachokifanya yeye Mungu anamtumia tu kukuleta duniani pap, kwa sababu anamwamini kwamba anaweza kukudeliver vizuri. Ukishazaliwa hapo yeye anakuguide. Akiondoka ina maana wewe unaanza kwenda mwenyewe, Na kuna watu wengine on the way, kwa kadri ambavyo Mungu atawaongoza watakulea. Sometimes you miss her kwa sababu akishafika Mother's Day wenzio wanamwish mother na vitu kama hivyo, eh? Alafu wanamnunulia maua na vitu kama hivyo. You miss like, okay, sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, natamani mama angekuwa ananiona ambavyo na vibe kwenye TV, natamani mama angekuwa anaona namna ambavyo I'm driving good car au I'm living good life. Yani unatamani au ningekuwa sasa hivi nasafiri naye, au yani kuna namna ambavyo unaanza kutamani kwamba hivi ningekuwa na handle mama yangu, and that thing I miss it every day. Sitadanganya. Ile desire yangu ya kumuonyesha mama naipeleka kwa bibi, kwa sababu bibi ndo amespend muda mwingi sana wa kunilea.
KeepLeft.
Katika show yako The Weekend Chat Show ulionekana ni mtu serious sana. Ni kweli kuwa Nickson George ana hasira za haraka au hapendi utani? Okay. Nickson, I say. Da. Okay, mi jinsi ambavyo ilivyo ni na reception. Naomba nikwambie na mapokezi. Yaani kwamba ukifika kwanza unakutana na mapokezi. Mapokezi wakikuruhusu ukaja ukakaa one to one na mimi hivi, ndio unaanza kupata picha ya mimi ni nani. Na hii ni character ambayo kulingana na nilivyoishi, namna ambavyo nimeishi, kuna mfumo wa maisha ambao nilikutana nao ukanifanya nikatengeneza hiyo aina ya character. Watu wengi huwa wanaanza kupiga hesabu namna ya kunifikia, lakini akishakaa na mimi, nikimuelewa, tunavyozungumza on the way, ndo anaanza sasa mwenyewe kujikuta kwamba okay, kumbe huyu jamani mtu poa sana, alafu kumbe ni hivyo. Mimi ni yule mtu ambaye naweza nikafika sehemu nikatulia nikawasikiliza mpaka uniulize nitajibu, au yani mpaka unihusishe kwenye hiyo mada nitaongea naye. Hata nikiongea usidhani kwamba nitataka ku take over. No, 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 no. I always have that boundary. Yani kwamba hivi hebu tuanzie mbali kidogo nikusikilize nikuelewe, then after that hebu sogea kwangu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo I can say serious, that is my gate. Seriousness, that is my gate. Ukisha kuja kwangu hivi pap, tukishaanza kuongea, okay, nikianza kukuelewa ndio kacha, ikiwezekana nakupa hata password za kufungua hilo gate. Swali linalofuata, mwimbaji gani wa gospel Tanzania kama ungekuwa manager ungemuomba kabisa umanage? Hey! Hili swali ni tricky, swali limekaa ukijibu fulani fulani naona, like huyu brother vipi huyu? Naomba niwe mwasi. Napenda muziki wa wasanii wengi. Mtu wa kwanza napenda sana anavyoimba Hope Clement. I don't want to say he is my best artist, lakini napenda content anayoandika. Na kama nikisema kuweka muda wangu kufanya consultation au invest kwa Paul Clement. Lakini pia nina wasanii wengine. Nawapenda Bon Kings. Ni kundi ambalo linakuja kwenye gospel hip hop vizuri, na hata nikisema pia niko tayari mpaka sasa hivi kusema kwamba nitaweka nguvu yangu kwao ya kuwashauri masuala ya kibunifu na vitu kadha wa kadha. Wa mwisho, kuna these two artists. Kuna nani anaitwa? Is that Beda? Sijui something Beda, someone Beda. Beda, eh? Huyo nimesikia wimbo wake na I was like, huyu ana kitu huyu. Msanii wa mwisho ninayemwangalia vizuri, anahitaji misingi na kuangalia vizuri. This young guy anaitwa Derek Barton, eh? Huyo naye ni msanii mzuri ambaye naweza nikasema kwamba hivi, sijui characters, maana mimi I'm very sensitive na characters. Sijui yukoje, lakini naweza nikasema neno juu ya muziki wake, na naweza hata nikasema hata kesho nikisema kwamba hivi nataka kuanzisha hub kwa ajili ya muziki wa Injili, Hao naweza nikawahusisha, yani nikasema hivi, hebu ingieni hapa, hebu tufanye hivi. That is my best artist.
KeepLeft.
Hii ni swali la mwisho. Lini utaacha kazi Clouds? Na je, ukiacha kazi unatarajia kufanya wapi? Kufanya nini? Kufanya kazi wapi? Really? Kwanza naomba niwe mkweli, sijioni kuondoka Clouds. Sijioni, yani sijioni kufanya kazi ya media out of Clouds. Sijioni, yani sijioni. Nadhani ndio maana nilisema hivi, mimi nilikuwa najiona nipo Clouds. Kwenye hilo sijioni nikiondoka Clouds. Yani ni hivyo kwa kifupi. Naomba niseme kwamba hivi asante sana kwa kuweza kunitazama kupitia KeepLeft. Ilikuwa ni time nzuri sana na naomba niseme kwamba hivi nimeenjoy haya maswali haya. Nimewahi kufanyiwa mahojiano, lakini naomba niseme wazi kwamba hivi aliye produce hii show anajua anachokifanya. Yaani anajua anachokifanya. Endelea kutazama KeepLeft kwa kusubscribe on YouTube na kuendelea kufuatilia vitu vyote ambavyo vinaendelea kupitia Chomoza on YouTube. Of course, Chomoza, a hub of hope.
KeepLeft.